Maria Mwema kujitokeza kumsaidia. Ajuza huyo amekuwa akiishi katika hali duni na bila chakula. Sasa kijana huyo ameanza mikakati ya kumjengea nyumba. Robert Malala anaelezea zaidi.
Kulingana na majirani wa ajuza huyo anayefahamika kama Felistas Akelo, mjane mwenye umri wa miaka 83 na hana mtoto yeyote, anakabiliwa na masaibu chungu nzima baada ya mumewe kuaga dunia mwaka 2011. Anaugua miguu na kuishi kwenye nyumba inayofuja wakati wa mvua, kisa ambacho kimemvutia muhisani Kelvin Wadidwa kuingilia kati.
Huyu mama ameishi kwa mazingira mabaya kabisa, sababu yeye ndio huwa ananiita kila wakati akiwa na shida, na nikikuja hapa kwa hii nyumba kweli ninampata kama ako kwa hali mbaya zaidi, na shida yake ni kwa upande wa afya, mwili ni mgonjwa. Sasa vile anaweza ni kupata usaidizi ni kufika kwa hospital ndio shida. Alafu kwa upande wa chakula pia ni shida kwa huyu mama, na kwa upande wa nyumba pia ni shida kwake.
Kitu kama maji, kuna watoto huwa wanamletea. Kitu kama chakula, ikiwa tumepata huwa tunamletea, na mwenyewe anatengeneza kidogo kidogo akikula.
Wenyeji hao wamepongeza muhisani huyo huku akitoa changamoto kwa viongozi wengine eneo hilo kujitokeza na kusaidia ajuza huyo.
Mwenzetu Kevin Madidwa, nakushukuru sana na timu yako, kwa sababu ni jambo la busara sana. Tangu huyu mama aanze kuugua, hatujapata hata msaada wowote wa chakula kutoka kwa wenzetu kutoka kule nje, wakija kusaidia mama hata upande na matibabu. Na kweli tukiangalia mazingira yenye mama ameishi si mazingira mazuri, hata tukiangalia na mimi kulinganisha na mimi na wewe si mazingira mazuri. So tunaomba serikali, utapata mama kama huyu hata zile pesa za uzeeni hapate hata hela hata kidogo. Na utapata kwamba kuna wale watu ambao walikufa kitambo na hao bado wanapata mshahara kwa wenzao kupitia kwa watu wengine, lakini mama aliye hai hapati hata senti. Sasa tunaomba wale watu ambao wanasimamia pesa za wazee waangalie mazingira ya mama, ili hata pia yeye hiyo shilingi 10 ambayo akipata kila mwezi inaweza msaidia hata mtu kumletea maji kwa mlango ili apate kutumia.
Na kulingana na viongozi wetu wa eneo ya Matayos hii, kweli tumesalia, tumesaongea, nimesaambia hata wengine kuhusu huyu mama, lakini imeshindikana. Mimi nashukuru Kevin Wadidwa, asante sana kuja kwa hii boma yetu ili ukuje kusaidia mama, sababu wewe ndio mtu wa kwanza kufika kwa hii boma ni kusaidia mama. Hata tuko na wanasiasa, mama amewapigia kura lakini hawajafika kwa hii boma. Na huyu mama sasa, hata ukiangalia hii nyumba yake ni mvua inanyesha hapo ndani. Sasa hata kama Mungu atazidi kukubariki na tutakujua, hatutakusahau.
Nimeshukuru, ninasema ni asante kwa Mungu. Mungu aendelee kumguza na aendelee kupanua kazi ya mikono yake.
Kwa upande wake Calvin Wadidwa amesema kuwa amechukua hatua hiyo kufuatia masaibu ambayo yanakabili mjane huyo na kumwezesha kuishi maisha ya furaha kama watu wengine katika jamii.
Kwa vyakula nyinyi waletea mimi. Asante kwa Mungu. Mimi nafurahi. Lakini ugonjwa hii hapa ndio nashinda mimi mguu. Nashinda Mungu kabisa. Kutembea mimi hapana tembea. Kutembea mimi hapana tembea.
Sisi tukiwa kwenye juhudi yetu ya kuwatafuta wale watu hawajiezi na wajane, tulipata habari kwamba kuna mama mmoja yuko Mrende na hajiwezi. Kwa kweli tumekuja leo, tumepata hali yake, anaishi maisha kutatanisha sana. Tumemletea chakula na pia tumepata kwamba nyumba yenye anaishi ni nyumba yenye inafuja maji mvua ikinyesha. Kwa mama mwenyewe pia ni mgonjwa, hana ile uwezo ya kwenda hospitali, ni mama hana mbele wala nyuma. Na tulivyokuja sisi tunasema tutasimama na huyu mama vile tunasimama na wengine wale watu wajiezi wale wengine, tutasimama naye, tutamjengea nyumba, kwa chakula tutaweka mtu mwenye atamlinda, tutakuwa tunatuma chakula ku make sure ni mama, cause ukiangalia afya yake ni yule mama wenye umri wa makamu, asipokula Obviously atakuwa weak na hiyo age yake ni balaa.
Aidha, ametoa wito kwa viongozi wengine eneo hilo kuiga mfano huo na kusaidia watu wasiojiweza katika jamii, haswa wakongwe.
Pia kabisa ningependa pia kuwaomba viongozi na wale watu wanajiweza, tafadhali tuungane, tushikane mikono, tuweze kuwasaidia wale watu hawajiwezi kwenye jamii, sababu mama kama huyu example, hana kazi, hana watoto, hana bwana, yuko tu hapo.
Ni baadhi tu ya changamoto ambazo zinakumba jamii na wanajamii, na kwa sasa ni wito kwa viongozi kujituma zaidi ili kuweza kuingilia kati na kusaidia kuweza kusuluhisha masuala kama haya. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, sasa wacha tupate mapumziko mafupi kabla hatujaendelea, lakini nakuomba usiende mbali, narejea na habari zaidi ikiwemo kuhusu kisa cha mauti Webuye, miongoni mwa habari zingine.